Hivyo hivyo. Na kuna mtu atakupenda hivyo hivyo na atakuoa hivyo hivyo. Kila mtu iko kazi ile Mungu ameshikia. Na Paulo ndo anasema si kwamba nimekwisha kufika, bali na kaza mwendo. Kwa sababu gani? Iko kitu ya ajabu, iko kitu ya kushangaza. Yesu Kristo amenishikia. Mimi hakuna siku nimefikiria siku moja ati mimi nitasimama mbele ya watu nitembee. Unajua napenda kutembea kwa sababu zamani pale tulikuwa hatutembei, tunakaa tu pahali moja. Tunakaa chini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Unatoa hotuba yako, ukimaliza unakaa chini. Unainuka tena unatoa hotuba ya pili, hakuna kwenda. Lakini sasa hivi nikitembea hivi nasikia freedom kidogo. Kwa hivyo mniruhusu. Na hakuna hata siku moja mimi nimefikiria kwa akili yangu ya kibinadamu mimi nitasimama mbele ya watu ambao wanachanganyikana, ati wanaume na wanawake wanakaa pamoja. Sijawahi kufikiria. Mimi nilijua nitahubiria watu ambao wanaume wanakaa mbele, wanawake huko na msikiti yao. Lakini sasa hivi tuna uhuru bwana, tunachanganyika. Hii uhuru ni tamu bwana. Hii uhuru ni mzuri. Haleluya. Nafurahia uhuru yangu, acha kunionea wivu. Hii ni uhuru bwana, nafurahia. Kama vile wewe Mtanzania unafurahia uhuru yako, unatembea. Hata ukiona polisi utoroki. Unajua kuna watu ni Watanzania na hawana uhuru. Mtu anaona tu polisi upande mwingine. Polisi hata alikuwa na shughuli yake na bunduki. Polisi tukata hivi. Hana uhuru. Mimi bado nafikiria maisha yangu yote nimezaliwa kwa dini, nimekuwa kwa dini. For your information, juzi nilikuwa naandikia rafiki yangu email moja, tunaongea na yeye mambo ya wokovu. Yeye ni Muirani. Nikamwambia kwa ukoo yetu tangu ianze. Nyinyi mnafundisha ukoo? Mnafundishwa? Kwetu tunafundishwa, hata nimeanza kufundisha mtoto wangu sasa. Mimi naitwa Adam Haji Muhammad, Haji Adam, Haji Ishaq, Haji Yaqub, Haji Idris. Nyumba yetu yote ni mahaji tupu, maukoo. Nimefundishwa nikiwa mdogo kushika paka babu yako ya 150 kwa majina. Hamufanyi hiyo? Sasa mnaishije? Wacha hiyo. Sasa hiyo ni kidogo. Nikiwa na miaka 6 nilikuwa najua Prophet Muhammad. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim na kuendelea na kuendelea na kuendelea yote. Ukoo yake yote. Wacha hiyo ya mwalimu wangu wa kwanza nilikuwa naijua mpaka ukoo wake wa 50, Sharif Muhammad bin Said al-Bir. Yeye ni Sharif bwana. Mimi nimefundishwa na ukoo wa Prophet Muhammad. Mjukuu ametoka kwa mgongo ya Prophet Muhammad. Mbona nyinyi hamfundishwe? Kwa sababu kikwetu watu wanaoana. Wakioana, kama wewe umeenda huko umeoa msichana wa kigeni, anaitwa na baba yako anaambia, "Hey, kijana wangu anataka kukuoa, niambie ukoo yako." Sasa anasema ukoo, mzee anasikiza pale itaingiliana. Kama imeingiliana pahali ingine ni hairuhusiwi kuoleana, anasema sasa ukoo imewazuia. Ndio unaona watu wa zamani walikuwa wanakaa miaka mingi. Saa hii tunarokotana tu. Unaitwa nani? Janet Achieng. Na wewe Adam Hajj. Majina mbili tu, haya oaneni. Hata hatujui kama babu wanafanana. Enda fanya research ujue ukoo yako. It is good. Kweli? Sasa mimi bado tarajia ni ukoo yetu yote. Unajua ukoo tangu ianze mpaka ikaisha kwa Haji Adam, Haji Muhammad babangu, ndio ukoo yetu iliishia. Kwa sababu mimi nilianza ukoo mpya. Nilianza ukoo mpya ya Yesu Kristo. Dhambi hawa wengine isifuate watoto yangu. Hii ni covenant mpya, altar mpya, blessing mpya. Sasa kuanzia hao wote ni watu wameshika dini.
Ni watu ambao haji wamehiji tangu zamani. Mimi nimehiji zaidi ya mara 4 kwa hija. Hija, najua kuna hapa wengine ni Waislamu, umesikia tu haji hujajua. Hija ni kwenda, si kwenda Al-Kaaba. Hata wengine wanasema hija ni kwenda Al-Kaaba, si kwenda Al-Kaaba. Hija ina process yake. Unashukishwa pahali panaitwa miqat. Kama wewe ni Mkenya una pahali yako, wewe ni Mtanzania pahali yako, unanyoa nywele, mnavalishwa shuka nyeupe ambayo haijaguswa na mshono wa uzi, ni plain. Kutoka hapo mnafundishwa vile mtaenda, uende tu hivi. Kuna Safa na Marwa, ni mlima mbili, unakimbia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, mwakimbia. Kuna Al-Kaaba unazunguka mara 7, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuna maji ya Zamzam unaenda kukunwa pale. Ishmael ulisikia alishikwa na kiu akagaruza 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 ikatoka maji, unaenda unakunwa. Kuna vioja vingi nimezifanya na ni mzuri tu. Sasa natamani kwenda Israel, nikafanya ya Israel. Hallelujah. Amen. Kisikia mtu anapeana tikiti ya Israel, tafadhali mwambie anipee. Niende nikaone hii pale Yesu alikufia. Kwa sababu nimeenda mpaka Medina, nimelia kwa kaburi ya Prophet Muhammad, naijua vile inakaa. Si mara moja, zaidi ya mara 5 kwa kaburi yake. Kwa sababu gani nisione ya Yesu? Niende tu nione hii mtu bwana, tunaambiwa iko empty. Na kuna pahali moja peke yake nataka kuona Israel. Moja, nimeona kwa video. Moja, hata si kaburi, moja. Ati maji inapiga gharika, mnaita gharika. Ba, ba, ba. Alafu ikifika hapo inatulia. Alafu mbele ba, ba, unaonyeshwa na video. Nikauliza rafiki yangu, hapa mbona maji inapiga inapiga alafu inatulia, inapiga inapiga inaenda. Akaniambia, kwani hujasoma Biblia? Ati hapo ndipo gharika ilipiga katikati ya bahari. Bua! Yesu akaambia gharika, tulia. Akasahau kuiambia iendelee. Kwa hivyo paka leo imetulia. Hiyo ndio nataka. Ndio ujue neno la Yesu liko very powerful. Paka leo gharika inakuja, ikifika pale ya tulia, hiyo neno paka saa iko. Tulia, imetuliza. Ba! Haleluya! Huyo ni Yesu Kristo. Usicheze na Yesu. Unajua kila nabii amekufa, amezikwa, manyasi imemea juu, isipokuwa Yesu Kristo amefufuka. Kila nabii alipokuja alisema Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana amesema. Isaya alipokuja sasa, Bwana amesema, njoni tusemezane. Yakobo alipokuja sasa, Bwana amesema. Nani alipokuja, Bwana amesema. Lakini mwenyewe alipokuja hakusema Bwana amesema, alisema verily verily I say unto you. Yaani hakutumwa na mtu, yeye mwenyewe ndo amefika sasa. Sasa huyu ni Obama mwenyewe, hahitaji ambassador. Hamjanielewa? Kuna tofauti ya ambassador kuwa Tanzania na Obama kuwa Tanzania, si ni vitu mbili? Sasa yeye ndio mwenyewe, na hiyo ndio neno mimi naipenda sana. Kweli kweli nawaambieni. Oh, wewe ni nani? Unajua sisi tuko na Abrahamu ndio tunamjua. Akaambia kabla Abrahamu hajakuwepo nilikuwepo. In fact, wacha nikupe sifa ya Yesu Kristo mojawapo. Akasema kulikuwa na tajiri na kulikuwa na maskini, wakahubiriwa. Walihubiriwa na nabii gani? Yule alianguka kwa kifua cha Abrahamu. Wakahubiriwa, wakaanguka kwa kifua cha Abrahamu. For your information, Yesu hapigigi hadithi. Siku hiyo alikuwa amekaa na baba na alikuwa anamuona Lazaro. Yaani kile unakisoma pale alikuwa kule juu anakitazama. Akaona Lazaro huyo kwa kifua cha Abrahamu ba. Yaani alikuwa yeye. Hamjanielewa. Alikuwa hata siku hiyo. Ukiona hadithi yoyote Yesu alifanya, aliongea. Yesu haongei hadithi, hadithi za Abunuwasi. Yesu anaongeaga kitu ukweli. Alikuwa aliona, si aliambiwa. So akisema kulikuwa na tajiri na alikuwa Lazaro, alikuwa kule juu akiwaangalia, alikuwa hajashuka.
Wa juu anawaangalia. Kuna uwepo, kuna kiwingu Mungu akiondoa, akubariki ufike hiyo kiwingu. Kuna namna utaelewa Yesu, utashangaa. Kuna kiwingu. Vile sisi tunaelewa Yesu na vile Yesu anakaa ni watu mbili tofauti kabisa. Kuna kiwingu ikitolewa juu yako upatane na Yesu. Ninaomba Mungu atuingize kwa hiyo kiwingu. Mimi sikutarajia. Nilikuwa namwambia rafiki yangu, uko yetu yote, mimi ndo mtu wa kwanza kuokoka. Na kwa familia yetu yote first born anapelekwa peano huko. Mimi pia nilipofika miezi 8, mtindo ni hiyo, miaka 8 not miezi 8. Sanduku ile ya mabati nikawekewa nguo kaka kaka kaka. Mnajua ile sanduku ya mabati? I will never forget that one. Nikapelekwa kwa imam msikitini, ni kama kilomita 45 kutoka kwetu. Alikuwa Mwarabu, Sharif Muhammad. Nikapelekwa kwake na babangu akachukua Qur'an akainua juu, akasema, Imam, nyama yote ni yako, mfupa yangu, roho ya Mungu. Akaweka Qur'an chini. Miaka 8 nikamwangalia baba akienda. Tulikutana naye nikiwa na miaka 26. Mtu mkubwa, hata nimemea ndevu. Unajua hawa watu wanajua kutoa kwa sababu ya Mungu. Sisi hatujui. Hata watoto kuwalea kwa sababu ya Mungu. Mimi nakutana na mama anakuja na mtoto kanisa, anamwambia mtoto wake cheza cheza hapa, nitakuchukua baada ya ibada. Anaingia kwa ibada, mtoto anacheza na mashetani huko nje. Lete mtoto yako acheze hapa ndani, akae hapa ndani, kwa sababu tusipowaruhusu kucheza hapa ndani watacheza huko nje kwa shetani. Hawa watu, angalia ndugu yangu yote wameenda formal school. Mimi nimesoma religious school. Saa 11 wameamshwa. Saa 11 Allahu akbar, Allahu akbar, wameamshwa. Maji baridi, si moto. Wacha unachemshia mtoto wako. Yaani unapata mtoto bado anakuadhibu. Unavalisha yeye viatu, unavalisha yeye soksi, unakulisha yeye, anakuadhibu. Huyo anaamshwa viboko mbili, papa mzee, kama hujaamka akupate. Astaghfirullah. Anaongeaga na Benz. Astaghfirullah. Angalia watoto ambao hawamuogopi Mwenyezi Mungu, wanalala mpaka saa hizi. Halima nipe bakora yangu, ni mama. Tukisikia tu Halima nipe bakora, watu waliamka zamani. Kitambo tushaamka. Tena ukiamka maji ya baridi ndo unatawadha nayo, uso, mkono, kichwa, masikio, usikutue mguu. Asubuhi unavaa uniform chini. Mimi nilikuwa sivai, ndugu zangu wanavaa kanzu, wana trek mpaka mosque. Anaswali, akimaliza swala subhi anakaa chini ya imam dakika 10 kukariri aya yake ile alikuwa Iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram. Kama alikuwa sura yote anaisoma, Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil. Inategemea ni aya gani. Lazima a memorize more than 5 verses kama ako class 1 to class 4 every morning ni lazima, kama sivyo hakuna kwenda shule, mwalimu atateta. Lazima. Hata hapa wanaamukaga. Mimi naamkaga saa 11 ama saa 11:30, ninakimbia karibu na pali ninalala, kwa sababu nataka kukeep body mzuri kidogo. Nakimbia, ninakutana na wao na magambisi zao nyeupe wanaelekea. Saa hiyo watoto wetu wanangorota. Nakwambia hatujui kulea watoto katika njia ya Bwana. Alafu wakiwa wakubwa, pastor niombee, mtoto wangu anavuta bangi. Mulee mtoto kwa njia ya Mungu. Siku moja Nairobi nimekutana na mlevi. Unajua mlevi? Kumbe bwana ni Muislamu Msomali. Mlevi. Anaimba nyimbo yake. Sisi tumetoka maombi ya saa 5. Ile revival imechelewa. Sasa tunapita, anaelekea kwa hoteli yangu. Akaniona, aliponiona ulevi ikaruka. Adam, wewe ndio umegeuka dini ya Kiislamu. Na ni mlevi na ananitetesha. Kwa sababu gani? Dini iliingizwa akiwa mdogo.
So anytime inachemka. Wasomali wanasema kile ambacho umesikia ukiwa mdogo kitakuvuruta. That's why Muislamu yoyote akizaliwa, sijui Muislamu, Msomali yoyote akizaliwa, hakuna mwanamke anakuja maternity. Hata watoto wangu wakizaliwa wote nilienda kuwapokea maternity, wanazaliwa. Wakizaliwa imam anawachukua, anaweka kwa mkono, anawaadhinia kwa mkono masikio ya kulia na kukimu kwa masikio ya kushoto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na kuadhini, kukimu kwa masikio ya kushoto. Alafu unapewa mtoto. Unaona mtoto anakuwa kwa dini. Ukitukana, enda tutukana Mungu wao dakika moja, mtoto mdogo amegeuka anachukua jiwe. Kwa sababu gani? Iko na wetu wanapenda stage. Stage, unaita stage. Mtoto wetu, watoto wa Kikristo hawakai hata kwa nyumba, wanapenda stage, mtaani. Inaitwa mtaani, what do you call it? Hapa mnahitaje? Kama si pahali wamekutana base wanapiga story, lazima wawe huko. Unajua kwa sababu gani? Siku ile alikuja kuzaliwa, ukoo mzima ulikuwa kule. Tumempata. Sasa ile iko stage peke yake, pepe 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 pepe, hiyo kelele kwa nyumba hakuna. So hiyo kelele ilimpokea, inamvuta stage. Umeona vile sisi tunalea watoto vibaya? Mtoto hata kumpokea tu akiwa amezaliwa na kumwambia ninaomba Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako, ukamwandame na ukatie amri zake 10, karibu katika ulimwengu. Kumkaribisha tu, hakuna amezaa wa kiume ama wa kike, wa kiume. Sasa mtoto akisikia huko anga yanga, anasikia ni ile kitu ya zamani inamvuruta na kupea mahusia. Si tumelelewa hapo, tukasoma dini, hakuna kitu ingine, kila sheria tukazifata. Miaka yangu nafikiri 13, 14 nilikuwa Yemen. Miaka yangu 17 nimeanza degree Lebanon, Beirut. Soma, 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 nikamaliza. Nilipomaliza nimeenda nyumbani. Sijapokelewa airport, ameingia, ameingia, ameingia. Nilipokelewa airport nikaelekezwa kwa baraza. Familia mzima imekaa kwa siku 18 wanasikia nikisoma Qur'an. Kwa sababu babangu alisema kama hautakuwa umehifadhi Qur'ani ninakurudisha, hakuna kazi umefanya. Hata uje na degree 10 hainisaidii, muhimu ni Qur'ani kwangu. Kakaa pale. Kwanza suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa kichwa tunaenda tunalala, asubuhi familia wanakusanyika. Nikamaliza ya mwisho kabisa. Nilipomaliza ngamia zikaangushwa. You know, amujui kufanya watoto wapende mambo ya Mungu. Ngamia zikaangushwa, mzee akacelebrate, town mzima ilikuwa yake. Nani kama yeye amefaulu kimaisha? Kwetu tuna competition ya ukoo. Kwa ukoo wetu mimi ndio mtu wa pili nimehifadhi Qur'ani kwa umri mfupi. Babu yangu wa sita anaitwa Hamid, Sheikh Hamid alikuwa Sheikh, alihifadhi Qur'ani akiwa na miaka 16. Mimi nimehifadhi yote nikiwa na miaka 19. Yote off head, hata ukiniamsha amuka, alam tara kaifa, ninaamka. Faala rabbuka bi ashabil fil. Hii ni miaka 12 nafikiri tangu niokoke sijawahi kusoma Qur'an na naijua off head. Nimeomba Mungu itoe, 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 amekataa kutoa.